Yeah, mazee guys, mazee wana Levyn TV family. Familia moja tu unajua, sisi sote familia moja, na katika familia lazima kuna ile mtoto wenye ambaye anakosaga, alafu unajua kumpa ushauri pia ndo kitu cha maana. Mimi nilimkosea ndugu yangu Ramsey kweli, but all I wanted just to make sure Michelle maybe anakaa life nzuri, unajua mimi mwenyewe nilikuwa nimejiamulia, Michelle nilikuwa najituma, but yeye mwenyewe akachukulia advantage, akanibebea kila kitu, akanichukulia kila kitu, akanisafishia yani nyumba yangu mimi, akanibebea kamera, TV, vitu mingi sana akaenda nazo, lakini mimi sina lawama na Michelle. Manake kama Betty alitoka ndugu yangu Van anaumia hivi, basi sioni umuhimu wa mimi kuwa pale nikisaidia Van, then tena nitoke tena niende nifanyie nani Michelle kitu ambacho Betty alifanyia Van. Siwezi fanya kitu kama hicho. Huu uchungu na utambua. Acha aende nazo. Akiona fresh ni sawa tu. Mimi nipo kama mwanaume, sijakata mikono, sijaumia. Mimi nipo nitang'ang'ana tena mimi wanangu mimi. Nitaingia mtaani hata kama ni mjengo mimi nitafanya nikiamini kwamba inshallah Mungu yupo. Najua siku moja hata pia mimi dua yangu itafika tu kwa Mwenyezi Mungu. Ramsey ameshasamehea ndugu nini, ila naomba msamaha pia kwa wanangu nyinyi hapa hivi pia. Alafu mimi nitatafuta tu kitu chochote mimi nifanye ili unajua tumbo lazima itahitaji, sijui nipo single, ndio nipo single maana yake nishafanya ile kitu mimi. Seti kwamba nini, lakini wacha sasa mimi nijaribu focus on life yangu, unajua. Yaani nitatafuta kitu chochote kile ili mradi pia mimi nipate kipato, yani kula, unajua tafuta tu kazi wanangu. Ila sijui pia mimi naweza omba kwamba mnipe ushauri, nifanye kazi gani, yani nifanye nini, nijitume vipi, maana hata pia mimi niko na stress, kila kitu changu kimeenda wanangu jamani. Antu mimi nashukuru sana kwa waliokuwa mnanipa support kwa ushauri, yani unajua. Mimi nashukuru sana Mungu, Mwenyezi Mungu yani awabariki alafu aongezee pia. Asanteni sana wanangu. Yani support yenu pia ndio muhimu, mimi nashukuru sana. Asanteni sana.